Ports Authority women's basketball team finished runners-up last season, losing to eventual winners USIU. This season, they look to go one better and have already qualified for the playoffs. The team has intensified training with the aim of remaining at the top. The women's team has recorded an unbeaten run, winning all their 17 encounters to bag a maximum of 34 points in the top tier. Under the watchful eye of coach Anthony Ojwuku, KPA wrapped up their season with an 88-24 mauling of Kenyatta University's Oryx at their Makande home turf.
Sasa tulimaliza mechi za wiki jana ambapo wanaume walimaliza katika nafasi ya tano, lakini bado wana uwezo wa kuwa nafasi ya sita. Inategemea bado kuna mechi moja itakayochezwa Nairobi kati ya wale wenye benki wa USIU na Equity, lakini wanawake mpaka sasa hawajafungwa, kwa hivyo walimaliza katika nafasi ya kwanza. Sasa katika msururu, kulingana na vile imepangwa, wanawake hawatacheza mechi za quarter final kwa sababu wao sasa wako na bye, vile walikuwa number 1, watangojea kucheza semi final ambapo ni baada ya quarters ambazo zitachezwa wiki hii.